Seriously, Mr. President, you need advisors to advise you lightly. Because the country is not going. I'm talking like the man of God. And this is my advice. Please. Sema jambo. Nchi ikiharibika, watu hawatasema ni fulani minister fulani fulani, watasema angalia nchi ya Kenya imeongozwa na fulani fulani. Angalia vile imeharibika. People will tarnish your name because you lack the directive. I want to address the President of Republic of Kenya. Nataka kumzungumzia rais wa nchi ya Kenya. Mimi ni mchungaji na rais, mimi ni mtu wa Mungu, na this is my advice to you. I know I cannot advise you because you have advisors. But purely, and if you allow me, Mr. President, to advise you, I can advise you right now. Katika nchi ya Kenya, na sana sana katika barabara zote, watu hawana nidhamu. People does not obey the traffic codes. Watu wale wanatengeneza sheria ni wabunge, wanaenda katika bunge, wanatengeneza sheria. And when they make the laws, the president append his signature for the law to become, for the article to become law. Kuko na sheria za barabara, na labda hautaki kuongea ndio watu wengine wasikasirike. Mr. President, you have the cabinet secretaries, Minister for Transport. You have Minister for Internal Security. But what is their role of making the roads to be governed? Kwa sababu siku hizi hakuna nidhamu, mtu anapeleka gari vile anataka, watu wanafanya vile wanataka katika nchi ya Kenya. Hata watu wanatukanana vile wanataka, matatu inaenda vile inataka, wanakugonga au wanakufungia njia. Watu wa pikipiki wanaenda vile wanataka, watu wa gari dogo wanapita pale wanataka. Mr. President, can you speak? Can you, because your statement is a directive to the Republic of Kenya. This is my advice, Mr. President. Nchi inaharibika tu na kuomba kabisa, na kuomba nikinyenyekea. Nirudisha nidhamu katika barabara zetu. People are complaining. Maybe ni mimi na complain kwa sababu inaendeshanga gari, lakini mile na mambo ile naona kwa barabara hainifurahishi hata kidogo. Mr. President, what is the work of the Minister for Energy? Usiku Nairobi inakaa giza. There is no traffic. There is no lights. There is no street light. Zote zimezimika. Highway zingine hazina, kama Thika Road ni part of it. Southern hakuna, Southern bypass hakuna, Northern bypass hakuna. Na kila akiwa nasema uongo, mtu aniambie usiku, ukipeleka gari usiku ukute kama kuko na mataa, hata gari ikiharibika, unless God help you, utanyongewa pale. Ni nini inaendelea? Kwa nini nchi inaenda kombo kombo? Seriously, Mr. President, you need advisors to advise you lightly. Because the country is not going. I'm talking like the man of God.
And this is my advice. Please, sema jambo. Nchi ikiharibika, watu hawatasema ni fulani minister fulani fulani, watasema angalia nchi ya Kenya imeongozwa na fulani fulani, angalia vile imeharibika. People will tarnish your name because you lack the directive. You lack that mantle. You lack that word that when you say it's no, it is no. When you say it is yes, it is yes. Mr. President, fanya jambo. Lakini mimi nasema namna hii kwa sababu mnaendesha gari. Kuko watu wengi wanaendesha gari, wanadhulumiwa kwa barabara, lakini wananyamaza. Unatukanwa, watu wanatukanwa vile wanataka. Mtu anasimama anakutukana kwa sababu amepita mbele yako na yeye ndio ako wrong. Unaona mtu amekujia laini yako na anakuwakishia mataa, unashindwa utaenda wapi? And it is two-way traffic. Mr. President, like a man of God, and I want to advise you, please, bring the sanity and orders in our city and in our country. There is a lot of impunity. There is a lot of impunity in our country, in our cities. Even a foreigner can abuse you and you not take any him or her anywhere. Abusing a citizen. Even sometimes they even fight for the citizens. They abuse citizens by fighting for them, fighting them. Go to another country like America or Britain or Australia or anywhere. You cannot touch even a citizen. Even you cannot abuse a citizen of that country. You'll be deported with the next flight to your country. What about us as a Kenyans, Mr. President? The impunity is so high. Please give the direction. Bring the sanity and orders in our streets, in our cities. I am advising you like a man of God. I am advising you like a citizen of Kenya. Na ninyenyekea sana nikikwambia namna hiyo kwa sababu sistahili kukuambia. Mimi ni mchache sana. Mimi ni mdogo sana. There are those people who can advise you. But Mr. President, please listen to my advice. Maybe it's God advice. It is God mind which is passing through me. Thank you. And God bless Kenya.